Hujambo na karibu katika habari kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Benjamin Mwelubi. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas Ahmed amesikiliza kero mbalimbali za wananchi wa wilaya ya Tunduru katika ukumbi wa Skyway mjini Tunduru. Katika ziara hiyo ya kikazi ya siku moja wilayani humo, ambapo ameweza kusikiliza kero mbalimbali zikiwemo changamoto ya wakulima na wafugaji holela, changamoto ya bei ndogo ya zao la korosho pia. Wananchi wa Tunduru pia wameiomba serikali ya wilaya ya Tunduru ipewe halmashauri mbili ili kusogeza huduma jirani na wananchi. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Songea Homso, Dr. Magafu Majura amepokea nyaraka za mashine mpya ya kisasa ambayo itatumika kutolea huduma za kinywa na meno aina ya Dental 3D Cone Beam Computed Tomography Scan. Mashine hiyo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 279, fedha ambazo zimetokana na makusanyo ya mapato ya ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Na katika duru za kimataifa, msemaji wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch Bassam Khawaja amesema mamlaka nchini Tunisia imezidisha ukandamizaji kwa wanaomkosoa Rais Kais Saied. Human Rights Watch imesema hayo huku ukiwa umebakia muda wa zaidi ya wiki 6 kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais nchini humo. Human Rights Watch katika ripoti yake imesema serikali imewafunga makumi ya wapinzani na wanaharakati mashuhuri. Khawaja ameongeza kusema kwamba mamlaka ya Tunisia imeondoa karibu wagombea wote wakuu katika kinyang'anyiro cha urais na hivyo uchaguzi huo umebaki kuwa kama ni utaratibu wa kawaida tu. Na hatimaye rais wa zamani Marekani Barack Obama amerudi katika jukwaa la kitaifa usiku wa kuamkia Jumatano ili kumuunga mkono Kamala Harris katika azma yake ya kuwania urais dhidi ya Donald Trump, wakiwatahadharisha wanademokrati kwamba wana mapambano makali mbele yao. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle Jumanne walitoa wito kwa Wamarekani kumkumbatia Kamala Harris katika ujumbe waliotoa katika mkutano huo wa chama cha Democratic huko Chicago. Kufikia hapo ndio tamati ya habari kwa ufupi kutoka hapa Site FM. Mimi ni Benjamin Mwirubi. Muda mchache tu ujao utakuwa ukiendelea kusikiliza.